Lazima tujikubali kuwa sisi ndio wasimamizi wakuu wa nyanja mbalimbali kwenye kata zetu, kwenye vijiji vyetu na sehemu mbalimbali. Yaani tunapozungumza sehemu mbalimbali, huko majumbani kwetu kuna ufugaji, tunalima, lakini tunapata ruzuku kwa Mheshimiwa Rais, tunapata mbegu, ruzuku za mbegu. Lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi inatuongoza tujikite katika majukumu kadhaa: uadilifu, uzalendo na uchapakazi. Haya yote sisi tunatakiwa kuyafanya kwa uadilifu mkubwa. Lakini nimeona mwenyekiti anazungumzia swala la uchaguzi ambao uko mbele yetu, ambao utaenda kufanyika serikali za mitaa, lakini baada ya hapo uchaguzi mkuu. Sisi kama wazazi tuende tukasimamie vema, lakini tusikusimamia vema na sisi tujitokeze tugombee, na hata kama tunafanya uteuzi tufanye uteuzi kwa wale watu ambao wataleta ushindani, lakini kwa wale watu ambao watatusaidia sisi, lakini watakisaidia chama. Ndugu zangu, sasa mimi niombe nijikite, kwa sababu nimeombwa nisaidie namna fulani kwenye ujenzi wa nyumba ya katibu wa mkoa. Mwenyekiti, kazi yetu kubwa sana sisi kama jumuiya lazima tutengeneze uchumi wa kwetu wa kila mmoja mmoja. Hilo ni jambo la msingi sana sehemu yoyote, ili usinyanyasike kwa maneno, kwa mavazi na kwa namna yoyote. Kwa nchi yetu ya Tanzania ni lazima utafute uchumi wa kwako pia, yani ili uweze kujiamini. Napenda sana kuhamasisha haya kwa sababu unapokuwa na uchumi ndipo unapoweza kujenga familia imara. Lakini hata ukienda kanisani huwezi kunungunika. Utamwabudu Mungu kwa roho na kweli kwa sababu umeshiba. Na watoto wako nyumbani uliacha wameshiba na wameenda na kanisani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niahidi milioni 4 na laki 5, lakini leo naomba nitoe milioni 3 iendelee kusaidia ujenzi wa nyumba ya katibu. Na hiyo milioni 1 na laki 5 nitaitoa baada ya wiki moja. Lakini niseme tutaendelea kusaidiana kwa namna ambavyo tutakuwa tunapata chochote, ili mwisho wa siku tukijenge Chama cha Mapinduzi sisi wenyewe. Hakuna mtu atatoka nje kuja kututengenezea nyumba yetu au nyumba ya katibu. Na ndio maana mimi nilikuwa nikisema haina haja ya kutafuta shilingi 10,000 na kutumia shilingi 15,000, kwa sababu 5,000 utakuwa unakopa. Tafuta kingi, tumia kiasi kingine, hifadhi ili utengeneze maendeleo ya kesho. Lakini tujiimarishe sisi wenyewe na tupende watoto wetu. Kumekuwa na majanga mengi yanayohusiana na ulawiti wa watoto, utekaji na vitu vingi. Ni kwa sababu sisi kama wazazi tumelegea. Niseme hatuna haja ya kulegea. Uwezo tunao, amani tunao kubwa sana. Pale ambapo tumelegea, twende tukakaze kamba. Unatoka kazini, unafika nyumbani saa 6 usiku, unapita unapiga kabiombelo kidogo, tunaweza tukapiga sasa ile kitu ikawa kidogo, ili mwisho wa siku malezi ya watoto, tujikite kwenye malezi ya watoto na tupate tuwe na watoto bora, ili mwisho wa siku tuwe na taifa bora, tuwe na viongozi bora, kwa sababu viongozi bora watatoka kwenye familia bora. CCM oye! Mwenyekiti oye! Lakini nitoe salamu pia za mwenyekiti wa mkoa. Anasema mkoa uko salama, anaendelea na ziara. Nafikiri nyinyi wenyewe mnaona sehemu mbalimbali, na juzi nimeona alikuwa kwenye msiba. Tukiombee, lakini tujiombee pia sisi wenyewe, ila tupambane kwa ajili ya uchaguzi wa kesho kutwa na tupambane kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025, ila tuache pia kuweka wagombea mifukoni. Bado tupo na viongozi, tuna wabunge wapo madarakani, lakini kuna watu hapa wanatembea na wagombea 6 7 wako mfukoni. Mnataka tu ile kidogo kidogo, yani unapata kwa huyu 10,000, kwa huyu 20,000, kwa huyu 30,000. Hizo hela baba, huwezi kufanya maendeleo. Hakuna hata siku moja mtu aliwahi kupewa hela ya kupewa alafu akafanya maendeleo. Hela ya kwako unayoitafuta kwa uchungu ndio hela safi na ndio hela bora na ndio hela ambayo unaweza kubarikiwa.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru kwa kunipa dhamana hii, ninakushukuru kwa kunialika. Niombe tu pale ambapo tunakuwa tunapata changamoto, mimi nikiwa na uwezo huwa nasema, sina nasema pia. Ninawashukuru sana na Mungu awabariki. CCM oye! Mungu awabariki sana.
Hapana,